Masanja Television.
Ya, ikiwa ni mwaka mpya 2019 mwezi wa kwanza, mimi jina langu naitwa Evans Job kutokea Masanja Television. Tunaendelea kudondoshia exclusive interview kutokea hapa. Unajua leo niko na nani? Nipo na comedian maarufu sana hapa nchini Tanzania katika upande wa social networks, nikizungumzia Instagram anafanya poa sana. Anakuaga sana na mwanae hivi ambaye anafanyaga poa sana. Nipo na ANKO ZUMO. ANKO ZUMO, heri ya mwaka mpya.
Ndio mzee. Mambo vipi? Nawe pia bro.
Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Tumefurahi, nashukuru tumeona salama. Mimi nimefurahi kuona mzee.
Sawa. Kazi zinaendaje kwanza?
Kazi zinaenda, tunashukuru zinaenda vizuri na watu wanaendelea kuzipokea mzee.
Unaendelea kutimua vumbi kule Instagram.
Naendelea kutimua vumbi Insta mzee, si mchezo.
Ya, naona kazi zinaendelea mwaka 2019. Tunataka kusikia kutoka kwako ANKO ZUMO, umejipangaje na mwaka 2019?
Mwaka 2019 nimejipanga kabisa ile. Kikubwa ni kuzidisha kazi ya kuchekesha tena katika Instagram mle mle na nje ya Insta, lakini kikubwa zaidi kwenye Insta kwa sababu ndipo nilipotoka mzee, au sio?
Yeah.
Watu wanasema usisahau ulipotoka.
Ulisahau ulipotoka.
Kazi nzuri tulizoziandaa nyingi na zinachekesha zaidi ya vile ambazo zilizopita.
Umepanga plan yoyote mwaka 2019 kuwa na kundi la watu wengi au kuandaa filamu ya comedy ambayo utafanya wewe kushirikiana na watu ambao tunawaona ambao sasa hivi unafanya nao ikiwemo mtoto wako, mke wako? Umeandaa lolote kuhusiana na hilo ndani ya mwaka 2019?
Nimefanya maandalizi ya sio comedy, ni filamu za kawaida ambazo hizo zitachekesha, lakini kikubwa zaidi ni story ambazo zitakaofanyisha nyoyo za watu wasisimkwe nazo.
Sawa. Tumeona sasa hivi wingu la filamu limeanza kuja tena juu kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalipita kipindi kifupi kilichopita, kuwepo na tetesi za kufa kwa tasnia na nini, lakini sasa hivi tunaona tasnia inarudi kwa kasi. Kama mtu wa comedy na una nia ya kuendeleza comedy kuvuka nje ya mipaka Tanzania, umejipangaje kuvuka nje ya mipaka Tanzania katika upande wa comedy?
Labda niwe mkweli, bado sijajipanga kuvuka nje ya mipaka, japokuwa kazi zangu zinaonekana nje ya mipaka na zinapendwa, lakini bado sijapafikiria kule, kwa sababu unajua watu wanasema ukitaka kufanikiwa nje basi uzifahamu lugha zao au ujue fitina zao. Sio kwamba wana fitina, isipokuwa hizi ni lugha tunazungumza.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapofikiria kutaka kufanya vitu nje ya mipaka ya Tanzania, lazima nitakuwa nimejiandaa, lakini sijajiandaa bado, kibongo bongo mzee.
Sawa. Hapo hapo kwenye kuvuka mipaka nje ya Tanzania, kuna issue za kuamini uchawi. Kwanza unaamini uchawi?
Uchawi naamini upo.
Uchawi upo. Unaamini wewe katika kufanikiwa kwako kwamba nguvu za giza zinaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Labda nguvu za kiza kama zitakuwa zinasaidia kwa wengine, lakini kwangu mimi hazitanisaidia nguvu za kiza. Mungu.
Ili tutoboe sasa inabidi tufanye hivyo, tupite plan B ili tufike mbali.
Hapana, unajua katika maisha kuna njia ya Mungu, kuna njia ya shetani. Na njia ya shetani ni ndani ya kichawi chawi, ya Mungu ni ndani ya kibada ibada. Na zote zikikutana mambo yanakuwa oya oya. Isipokuwa sasa Mungu ni mkubwa kuliko shetani, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo uchawi yupo, lakini siufuati labda kwa ajili ya kukamilisha kazi yangu.
Sawa. Mara mwisho nilipiga story na wewe ukaniambia kwamba MAI ZUMO unamfananisha na makomedian ambao tayari washavuka age, wamevuka level ya ukomedian na wamefanya kazi kwa muda mrefu. Wewe umejipangaje kuendeleza kile ambacho kipo kwa mtoto wako?
Kikubwa ambacho nilichojipanga kwa MAI ZUMO ni kwanza ni kumsomesha, kwa sababu nimeona kasi ya uchekeshaji wake ni kubwa kuliko mapato anayoyapata.
Kuliko shule.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku watu wasije wakasema kwamba mtoto alichekesha babake katumia hela.
Yeah. Yeah.
Naona kwa nalazimika nifanye kazi huku na huku ili mtoto asome awe vizuri, aendane na ile jinsi anavyochekesha.
Yeah.
Na hata hivyo nitapunguza kidogo uchekeshaji wake.
Sawa. Naona ushaanza kupata masponsa nini kwenye clip zako sasa hivi tunaona masponsa wengi wengi nini. Kwa hiyo tunahisi kwamba mtonyo unaingia sasa hivi kwa kasi kubwa sana.
Kwa wale ambao mnawaona kule, mtonyo unaingia.
Asante sana ANKO ZUMO. Unamwambia nini mshabiki wako, mtu ambaye anakufuatilia kwenye Instagram kuhusiana na mwaka 2019 na kazi zako?
Kuhusiana na mwaka 2019 na kazi zangu, sisemi sana kwa washabiki, labda mshabiki nimpongeze kwa kuendelea kunifuatilia ANKO ZUMO na kazi zangu pamoja na familia yangu. Lakini kikubwa ni wale ambao wachekeshaji wa chini wadogo wadogo, ni kwamba ukitaka kufika kama mimi, kama unatamani au zaidi ya mimi, jitahidi sana ufanye kazi vizuri, kazi nzuri ambayo unaamini kwamba watu watacheka. Chengine ni kwamba usiwasumbue sumbue wasanii wakubwa, kwambie bwana sijui fulani nisaidie, Masanja nisaidie, Joti nisaidie na mimi mchekeshaji. Hapana, fanya jambo wakuone, wakuite, kwa sababu wapo wengi ambao wanawasumbua. Hilo tu.
Asante sana ANKO ZUMO.
Haya, shukrani sana.
Asante sana.
Haya, shukrani sana.
Endelea kufuatilia Masanja Television, kuna mengi zaidi ambayo yanakuja ndani ya mwaka 2019. Tumekuandalia exclusive nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Evans Job kutokea Masanja Television, behind the camera yupo Cole Thamon. Endelea kuangalia Masanja Television, usisahau kusubscribe.
Masanja Television, we do gospel.